Hatubembelezani, hiyo ni kama ulifanya hivyo, uwe wewe ni nani, umenye ũrĩ gĩcha.
Asante sana wapenzi watazamaji kwa sapoti ambayo mnaendelea kunipea. Mwenyezi Mungu awabariki. Karibu ni wapashe na kuwapakulia yale yote ambayo yanazidi kujiri na kutendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Ndani ya Mlima Kenya siasa zinazidi kuchemka. Wale viongozi ambao wanaonekana kuwa wako na ukaribu na Rais William Ruto wanapata wakati mgumu kuweza kujieleza. So, ikiwa wewe ni kiongozi kutoka eneo la Mlima Kenya, hautaki uweze kukataliwa na wananchi, it's very simple. Kaa upande ambao wananchi wako, upande ambao wananchi wako wamekataa serikali ya Mheshimiwa Ruto. So, upande wa Mlima Kenya viongozi wameweza kugawanyika pande mbili. Kuna wale ambao wameingia upande wa William Ruto na kuna wale ambao wameingia kwa upande wa Rigathi Gachagua ambaye aliweza kuondolewa mamlakani. Wale ambao wapo upande wa Rigathi Gachagua hawapigiwi kelele, wako na wakati mzuri kwa ground, wanatangamana na wananchi, wanazungumza na wao. Lakini wale ambao wako upande wa William Ruto wanapata wakati mgumu kuweza kujieleza kwa ground. Kwa nini? Mfano hii leo siku ya tarehe 2 Septemba mwaka 2025, siku ya Jumanne, palikuwepo na function katika kaunti ya Nyeri ambayo inaongozwa na viongozi ambao wanaonekana kwamba wameweza kugairi kujiunga na mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Wengine wao ama wengi wao wako upande wa William Ruto. Na nielewa. Sasa hao ndio wamepata wakati mgumu. Aswa hii leo palikuweko na function upande wa Nyeri. Na hii function ama ukipenda hafla hii ilikuwa inaongozwa naye Mutahi Kahiga, gavana wa Nyeri. Viongozi kama vile seneta wa kaunti ya Nyeri Wahome Wamatinga pamoja na mbunge wa Chieni ama mbunge wa Kieni mwenye anaitwa Njoroge Wainaina Anthony Chieni walifika pale. Na nimekueleza kwamba ground inamkataa Mheshimiwa Ruto. Sasa viongozi hawa ambao wanapendelea William Ruto na wanapigia William Ruto kampeni aweze kuchaguliwa tena, wakafika kwenye ule mkutano. Wacha nikuambie, walikataliwa. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga aliweza kuwaomba wananchi kuwa wale wabunge wote pamoja na maseneta, wale viongozi wote ambao waliweza kumkosea Rigathi Gachagua, musiwachague tena, wao ni one term.
Nĩ mũĩ twarũrire njamba yarĩ nene mũno, tũkĩgĩra we mũndũ tũtoĩ kũrĩa tũtwarire, no tũgĩka ũguo. No rĩu ndaikia ritho na rĩu haha tũrũngiĩ ũguo ndeka mathabu, nĩmũrona ta tũgacokia kara harĩa twarũmĩire? Atĩ no tũthure andũ tũmere magatũtetere, ũndũ wa mbere nĩ gũthiĩ kũnina mwana witũ. Atĩ mwana mũndũ wothe woire karamu na karatathi agĩthiĩ ũguo akiuga atĩ Rigathĩ ainũke, autire kĩ? Ĩyo ĩtagwo one na hatirĩ kwarĩrĩ na hatubembelezani, hiyo ni kama ulifanya hivyo, uwe wewe ni nani, ũmenye ũrĩ gĩcha na tũtingĩenda kũmenya kana atĩa. Mwana witũ tũtingĩmũnengera arĩ mũgima, mũtũcokeria agĩthuaga, mũcoke mũke mũtũrehere ng'ano. Ona mũngĩtũrehera kĩ hau mũmenye tũtikarĩrĩ kanyua andũ a Kieni nĩ mũgakuo na ta mahukuo ta rĩngĩ. Merũ makuonete kĩ? Ũguo nĩguo nĩkĩ? Kana tiguo?
Harĩa ona mboco icio marehe nĩ cikare, no tũmere harĩa tũrorete mbere harĩa rĩ nĩ gagatemanwo, githĩ tiguo? No.
Karibu wapenzi watazamaji, tuendelee kupashana, tuendelee kuelezana, tuendelee kuchanganuliana siasa na tuendelee yani kuelimishana, haswa ikiwa imebaki siku chache tu tuweze kuelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. So we must educate ourselves before 2027 so that we can make the right choices. Lazima tuweze kuelimishana kabla ya mwaka 2027, ndiposa uchaguzi wa mwaka 2027 tutakuwa na uchaguzi bora. Tafadhali, ikiwa unanipata kwa mara ya kwanza, piga subscription, like video, bonyeza kengele ili tuweze kusonga mbele kwa utaratibu, kwa sababu ukipiga subscription, mpenzi mtazamaji, na ukiturn on notification bell, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media ili tuendelee kupanuka. So imagine hao ni viongozi ambao wanaegemea upande wa serikali, ambao wanapigia William Ruto kampeni aweze kuchaguliwa kwa mara ya pili, ambao wanapingana na Rigathi Gachagua. Wameweza kukuwa na wakati mgumu kwa ground. Wamatinga Wahome ambaye ni seneta wa Nyeri pamoja na mbunge wa Kieni Anthony Wainaina Njoroge Chieni walifukuzwa wakaambiwa one term. Unahisi ni kwa nini? Number one, ni kwa sababu waliweza kumwondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Unajua wabunge wa Nyeri pamoja na seneta wa kaunti ya Nyeri kuweza kuunga mswada wa kumwondoa Rigathi Gachagua mamlakani ni ishara kwamba ndugu yako kwa nyumba yenu amekukataa. Imagine ndugu wa tumbo moja aweze kukukana, asema hakujui, ama aweze kusema kwamba upigwe, uumizwe. Utasikia uchungu upi? Utasikia uchungu mkali sana. Imagine Gachagua anatoka Nyeri. Seneta wa kaunti ya Nyeri Wahome Wamatinga aliweza kumsaliti Gachagua. Mbunge wa Kieni Anthony Wainaina Njoroge Chieni aliweza kumsaliti Gachagua, akasema kwamba aende nyumbani. Na wananchi na wao wameweza kuapa kwamba kama uliweza kumsaliti Gachagua lazima utaenda nyumbani. Hapa hatuna nini? Hatuna cha msamaha. Na kitu ambacho napendea ndugu zetu na dada zetu kutoka upande wa mlima pamoja na mama zetu na babu zetu kutoka upande wa mlima, they hate what they call betrayal. They will forgive you but they will teach you a lesson. Wanachukia usaliti. So wabunge na maseneta wale ambao waliweza kumsaliti Gachagua wanasubiria siku yao ya mwisho waweze kulishwa kiapo, waweze kupewa mtihani na wafukuzwe nyumbani. Hiyo ndio sababu number 1. Sababu number 2, hawa wabunge na maseneta ni wale ambao hawawatetei wananchi. Na nielewa? Ni wale ambao hawawatetei wananchi. Mfano, angalia mbunge kama huyu Njoroge Wainaina, anamsikiliza William Ruto kila ambacho anawaambia, pitisha mswada wa bajeti, wanapitisha. Pitisha mswada wa SHA, wanapitisha. Ongezeni ushuru wananchi, wanaongeza. Wananchi wakikataa utekaji nyara, wabunge hawa wanatetea William Ruto, maseneta hawa wanatetea William Ruto. Wahome Wamatinga hajawahi tetea wananchi wa Nyeri, na ndio maana wamesema kwamba 2027 hakuna kurudi nyuma, ni mbele. So wale ambao hawawakilishi wananchi kwenye bunge la kitaifa wataenda nyumbani.
Wale ambao hawasikizi sauti ya mwananchi wataenda nyumbani. Unanielewa mpenzi mtazamaji wa kituo cha Kenyan Media? Kitu ambacho kikubwa zaidi mlima inachukia ni usaliti, betrayal. So wale viongozi wote ambao waliweza kusaliti Gachagua wataenda nyumbani. Angalia, kama Uhuru Kenyatta aliweza kumsaliti William Ruto akampendelea Raila Odinga, wananchi wa mlima wakakataa Uhuru Kenyatta, wakasema okay, wewe ni mtoto wetu, utabaki kuwa mtoto wetu, lakini hatutakusikiza kitu ambacho unatuambia. Kwa nini? Umeweza kumsaliti William Ruto. Now William Ruto and his allies waliweza kumsaliti Rigathi Gachagua, and now they are going to teach a lesson William Ruto and his crooks, ambao ni akina Wahome Wamatinga, akina Njoroge Wainaina, wote wataenda nyumbani, wataenda kufunzwa lesson, kwa sababu mlima haitaki usaliti. Usaliti. Namba 3, kitu ambacho kilifanya wananchi hawa wanasema one term, one term ni uongozi mbaya. Hawa ni miongoni mwa wale wabunge na maseneta ambao wanachochea uongozi mbaya unakuwepo katika taifa letu la Kenya. Endapo wangesimama imara, waache kulipwa na William Ruto kufanya kitu, waache kusukumwa, waache kushawishiwa na William Ruto kufanya jambo. Endapo William Ruto amefanya jambo baya, na wasimame imara, wamwambie rais, hapo umekosea, huu ushuru ambao unaongezea wananchi si mzuri, nchi yetu ingekuwa pazuri. Lakini kutokana na kwamba ni miongoni mwa wale wananchi ambao ama miongoni mwa wale wanasiasa ambao wanachochea uongozi mbaya katika taifa letu la Kenya, itabidi waende nyumbani. Wazo lako ni lipi? Unaweza ukaambia nini wale wabunge pamoja na wanasiasa ambao wanaegemea upande wa William Ruto? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Mwenyezi Mungu awabariki.